Watu wa Nkubu, mimi nawatolea kofia. Hii ni heshima kubwa mumepea timu yetu kuwakaribisha hapa Nkubu, ukiwa ndio mkutano wa kwanza siku ya leo kuanza katika Meru. Na sababu tuko wengi na masaa ni machache na mikutano ni mingi, wa Meru hapa Nkubu na wale wote wanatusikiza kule, mnataka tuendelee kusema ukweli ama uongo? Tuseme ukweli? Wangapi wanasema tuendelee kusema ukweli? Sasa wewe mumesikia vile kiongozi wetu anasema. Mimi nilitembea Meru hii, mambo yalianza pale Mwichione pale, bwana Kinyua Vuguvugu nilisikia akisema ate Meru tunataka Mithika kuya homba kiti ya gavana. Nikaenda kule Mikinduri, nikaenda Antobetwe, nikaenda Bore, nikatembea kaunti yote, watu wakisema Linturi simama simama. Nataka pia niseme vile kiongozi wa chama amesema, wangetaka nisimame. Mimi nawaambia tarehe 1 mwezi huu nilisema nimekubali mwito wa Wameru, mutaniunga mkono? Tutatembea pamoja. Harambee! Harambee! Na wewe Mutuma, wewe gavana Bonoko, wewe umekalia kiti una kamisi, sababu mwenyewe alienda. Mimi nataka kukutangazia leo ya kwamba maovu yale umeanza kufanya kutoka siku ya leo, kulipa watu, ukubeba na watu na basi ya MYS, kuya kuleta vurugu Meru, kuya kuchanganya watu, sababu wewe utaki haki, utaki watu wajue ukweli. Nataka kukuambia your days are numbered. Siku chache zako ni chache. I am telling you that is written on the law. Mene mene tekelo peresi. Harambee! Mutuma aende asiende? Bonoko aende asiende? Wangapi wanasema tupeleke Bonoko nyumbani? Munajua ile bahati mbaya tuko naye. Bonoko, wewe mimi nakwambia, sababu wewe ni ndugu yangu na tuwezi kubali wasaliti kuendelea. Itakuwaje wewe mwenyewe ndugu yako ashikwe shingo, ashikiwe miguu na ndugu zake wengine, Kasongo achukue kisu anyengo yeye, na alafu utuambie tusikize Kasongo? Tunaweza kweli? Tunaweza kweli? Sasa wewe njano umekuwa Ikulu mkiwa na Kathuri Murungi. Siku ile ingine mlikuwa na wabunge na hata ma MCA. Wakati ule mlikuwa bandala muombe kazi na maendeleo, mkasema Borere afutwe kazi, akafutwa. Na tena kuna viongozi wengine 12 walifutwa kazi hapa Meru na muwatetei. Sasa njana wewe Kathuri na wewe Bonoko, mlipoingia kwa rais mlisema Mithika amekuwa mwingi sana huko Meru, ameleta shinda, kile tunataka atewekelea kesi yeye awekwe ndani. Na kuambia, wacha nikwambie William Ruto, wewe, mimi niliwekwa ndani sababu yako, nikawekwa kwa pickup, nikakataa mambo ya Uhuru Kenyatta ili uwe rais. Wewe mimi nakuambia iwe jela ama iwe wapi, wa Meru tutasimama imara pamoja kusema usaliti, hatuwezi kubali usaliti. Harambee! Harambee! Sisi hatutakubali. Na kama ningejua mimi sitasimama kuona maovu yakitendeka. Onda, onda. Mnataka sisi tusimame tunyamaze maovu yakitendeka Meru? Tuongee ama tusiongee? Tuongee ama tusiongee? Sasa nataka turudishe governor arundi njela akachunge mabusu, sababu ameshindwa kuchunga watu wa Meru. Ama namna gani? Sio ndio kazi yake, anajua. Tunasema tumrudishe kule akachunge mabusu. Sawa sawa. Sasa nyinyi watu wa Nkubu, mimi nawaambia tutafanya kazi pamoja.
Tutatembea huku kuhakikisha ya kwamba Kasongo ni one, ni one, ni one. Na tusidanganywe, tusidanganywe watu, rais ni wa kupigia magoti. Mfumo wa devolution ulikuja ili kila county ipate mali yake ijipange. Gavana, tunataka kusikia ukitembea Meru County hii ukiwaambia vile unafanya na bilioni 14, sio kutuambia tu uko kwa serikali ili tupate hospitali ya level 6, ate unachunga Leopard Rock, mali ya kaunti hii yakiibiwa. Na kwa hivyo wewe na Kasongo tukimfagia na mayai yake wote tunapeleka nyumba. Harambee! Harambee! Sababu viongozi wako hapa wengi, wacha nimalizie hapo niwaambie tumeanza hiyo safari ya kutengeneza na kuhakikisha kaunti yetu ya Meru heshima imerudi, sababu sisi tumekosewa heshima, and we must join hands together to restore the dignity of the Meru people. Mutanisaidia hapo? Tutasimama pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Harambee! Wangapi tunakubaliana Mithika Linturi akuwe gavana wa Meru? Wangapi wanakubaliana? Mithika anatosha atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Si huyo mwingine ni gavana Bonoko? Mlimchagua? Si mlikuwa mmechagua Kawira Mwangaza? Si hata hii Soprano ni Bonoko? Kuna mtu alichagua Soprano? Waende wasiende? Haya, niko na viongozi hapo. Mheshimiwa Ngogoyo kutoka Kajiado North.
Meru harambee! Harambee! Kule Kajiado sisi tunasema one term. Hapa Ngobo mnasemaje? Kasongo aende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Ni muuaji sio muuaji? Aende asiende? Asanteni sana Ngobo.
Haya, tuko na Senator Wambua kutoka Kitui, our cousin. Mwambie hi cousin.
Hi cousin. Hi cousin. Hello kuzo. Gomoa eh. Asante sana. Yangu ni mawili. Hawa ni Wameru hawa kutoka Ngobo. Sasa nimetoka Kitui na wamesema ukifika kule salimia cousins wetu. Umepokea salamu? Umepokea salamu? Haya, nimetokea upande ya Embu, nikapitia Chuka, Chogoria na wote wamesema ni one term. Hapa mnasemaje? Mnasemaje? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Sasa wale watu ambao wamechaguliwa hapa Meru na wameenda kusaliti jamii ya Wameru, hao watu wasema ni one, tunasema ni one. Mumeona Kalonzo nyinyi? Muliona Kalonzo? Mulifurahi? Simpigie makofi jameni.
Wapi hiyo aspirant?
Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Wapi aspirants? Haya, kwa sababu ya mvua tunataka Senator John Methu kutoka Nyandarua.
Hawa maana sana wanafanya kazi.
Meru oye! Meru harambee!
Unaona na Timo na haka.
Nkomo harambee! Mimi swali yangu ni moja. Unajua tukiwa huko Nairobi, tukiwa huko Senate, iko mtu mwingine anaitwa Kakofia, anaitwa Kathuri Murungi, aliniambia hapa iko kura ya watu ya tutam.
Kwa Meru hawa watu wa
Hapa Nkomo mnasemaje? Hapana, weka kidole juu ndio niende nionyeshe Kathuri. Hapa mnasemaje? Harambee! Harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Kasongo aende asiende? Meru mumeamua? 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 Asanteni sana, thank you very much.
Haya, wacha ngoja. Waheshimiwa, ngojeni kidogo kwa sababu ya mvua. Tuko na anataka kiti ya senator Mugambi Imanyara. Wacha patiana nafasi hapo.
Wasikia akiwa Nairobi. Harambee! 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 Kasongo aende asiende? Haya. Kwanza we wacha uniongee bwana. Wacha niongee. Wacha niongee. Mnataka niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Sasa umesikia, ngoja bwana. Sasa watu wetu, nimefurahi sana kuona mumekaribisha wageni ambao wamekuja upande wa one term. Na hapa Meru tumeamua ni one, tumeamua ni one. Mumekaribisha Riggy G, mumekaribisha Bwana Kalonzo, mumekaribisha Bwana Muturi.
Asante. Thank you.
2027 ile nimesikia mnasema mnapeleka Kathuri nyumbani.
Wewe.
Mnataka seneta awe nani? Mnataka nani? Mnataka nani?
Asante.
Asanteni sana. Mungu amudharime.
Haya, tuko na Timothy. Huyu Timothy, wewe ngoja. Haya. Haya, hata huyu kijana anataka senator, patia microphone. Sema jina la kiti.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina ni wakili Muriithi Ntokobito. Ninasema wakati imefika tutoe Kathuri Murungi. Na nasema hivi, wakati umefika tubadilishe Kenya na Muriithi wakili. Mimi ni wakili wa kimataifa na tutabadilisha Meru. Asante sana.
Asante.
Thank you so much.
Thank you. Haya, tuko na huyu Kithinji Timothy.
Harambee! Harambee! Seneta ni nani? DCP! DCP! Mimi ni Timo DCP, tasimama kiti ya seneta hapa Meru County. Asante.
Haya, tuko na Bwana Marete. Tuko na Bwana Marete. Ngoja kidogo wewe. Wewe ngoja kidogo hapo. Haya, saidia Bwana Marete hapo juu. Haya. Wewe saidia huyu Marete. Ya huyu mzee. Ya, msaidie hapo juu. Haya, Bwana Marete. And then Kadhara atakuja. Haya, Bwana Marete ndiye huyo. Patia ya microphone hapo. Saidia ya microphone. Wewe mpatie microphone hapo.
Harambee! Harambee! Marete ndiye mjumbe wa South Imenti. Huyu mtu ambaye.
Asante.